Nshuti bakunze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, reka ndabaramutse nongere kandi ndabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nguwa muyizi rero Indundi TV idasiba kwa mibazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi ba kera bamwe twita aba legende, ndetse n'izindi nkino zitandukanye harimo n'inkino za Primus League Burundi. Uno munsi rero tukaba twatembereye aho usanzwe uwigeze gukinira umugwi serukiragihugu Intamba mu Rugamba hamwe n'umugwi wa Vital'o Football Club. Uwo nawe si wundi, ni uwitwa Mudeyi Gustave, yigeze gukora amateka ari kumwe n'umugwi wa Vital'o. Mudeyi Gustave rero akaba asanzwe akora akazi kumbure ko kugorora imitsi ndetse no gukorera massage abantu batari bake harimo n'abakinyi bamwe bamwe b'Intamba mu Rugamba. Mudeyi turaza kuvugana rero mu rurimi rw'Igiswahili, atubwire ti kano kazi yakagiyemwo gute, byagenze gute, atubwire ndetse atubwire no muri kahise kabo, kuko uno munsi hari n'ibindi biko biravugwa yuko kumbure benshi tuma tubona kumbure benshi bemerera abakinyi, kumbure abakinyi babo b'imigwi yabo babemerera bababwira ati tugomba tuzane abasocialiste, tuvuge abarozi barogera imigwi. Ariko ba Mudeyi obobo byari bimeze gute muri kahise kabo kera, byari bimeze gute? Mbega uburozi burakora mu mupira w'amaguru? Ni igiki cokorwa kugira abakinyi kumbure babashe gushika ku ntsinzi batabanje gukoresha uburozi? Mudeyi, salamu alaikum.
Wa msalam tula.
Mudeyi, kwanza ongera sana. Tumekuja hapa ofisini mwako, tumekutana kuna vifaa, baadhi ya vifaa, tunaona kwamba unafanyia masaji wachezaji, baadhi ya wachezaji aidha na watu wengine mbalimbali. Tuambie Mudeyi, kazi hii ulianza vipi na ilikuwa vipi mpaka ufikie kwenye hatua hii?
Mimi kwanza nashukuru kwanza Indundi TV kututembelea. Tunashukuru sana tu. Kama tunasema hata mwe mna kazi kubwa sana ya kuendelesha soka hapa mjini, hapa nchini. Tunafurahi sana kuona mmetembelea leo ili tubadilishane fikira ili tuweze kusaidia soka iendelee nchini.
Na ulianza vipi? Ulianza vipi kazi hii?
Mimi wakati unajua mimi nimeishi nje miaka mingi sana. Sasa wakati kama vile miaka 3 iliyopita nilikuwa napanga niseme eti niweze kurudi nyumbani. Sasa nikafikiria sasa nyumbani mimi kwanza mimi nilikuwa mchezaji. Nikasema kwanza mimi kuwa mchezaji ni kama vile niko na deni na mimi na mpira.
Ndio.
Yaani ni kama vile mtu alikopesha kitu na unapaswa kumrudishia. Ndio nikasema sasa mimi nitafanya kitu gani ili na mimi niweze kurudishia?
Sawa.
Ndio sasa nikafikiria kwanza nilikuwa na fikira mbili. Fikira kwanza ni nikasema acha nijifunze mambo ya ukocha. Kwa kocha. Lakini nyuma nikasema lakini sasa nyumbani wakocha ni wengi sana. Tena wako tena wazuri. Kwa nini mimi sifanye kitu kingine tofauti na wao kocha, lakini chenye kitakuwa mle mle mpira kinaweza kufanya tunakuwa tunafanya kazi hata pamoja na makocha.
Kingine kitofauti nao?
Ndio nikapata hiyo fikira. Sasa fikira kanija nikafika naamua kufanya kazi ya massage na nikakutana kweli kumbe hii kazi inaenda sambamba, yani mpira inahitajika sana sana tena sana. Ni kazi kabisa inaweza kufanya mchezaji anaendelea, timu inaendelea.
Na kazi hii ya massage ndio kazi ambayo ulisomea, na hakuna zingine kazi baadhi labda za kunyoosha viungo na nini na vinginevyo?
Unajua hii kazi tunafanya, mtu ukimwambia unafanya massage, yeye anajua kama huenda ni kupaka tu mafuta, unafanya nini, lakini mtu ukisema hata kwenye picha unaona ile picha pale, unaona ile ya rouge, unaona ile ni mamiskile ya mwanadamu. Sisi wote ndio miskile tuko nazo hizo. Na miskile kazi yake nini mwili? Kazi yake yani ile movement yote ile unasema movement yote mwanadamu unafanya unatumia miskile. Hata kucheka hii mtu unacheka unatumia miskile. Yaani kila kutembea, kuikaa, kufanya, kuongea hivi pako miskile za hapa zinafanya kazi. Yaani ni viungo ambavyo viko na kazi kubwa sana mwili wa mwanadamu. Sasa kazi sisi tunafanya ni kunyoosha watu hiyo misuli. Kuinyosha vipi? Kwa mfano tuzungumzie kuhusu wafanya sport. Wakati mtu unafanya mazoezi au unacheza mazoezi, nyama zinachokaga, misuli zinachokaga.
Ndio.
Sasa zikichoka mtu ndo mara nyingi unakutana mtu ameumia, mtu ameumia. Sasa ndo ile ilikuwa kama vile kuzitayarisha, kuziprepare. Yaani uende ucheze, uende ufanye shughuli, uende ufanye mazoezi uko tayari Yaani tunazinyosha vizuri ziregee. Kwa mfano ndio maana tunaona kwa mfano wachezaji wa professional wazungu, unamwona mtu gisi yuko anakimbia, tunashangaaga sema anatoka chini anafanya mambo ya maajabu, unasema ai, hao watu wanakula nini au wanafanya kile?
Mm. Mhm. Mm. Anatoka chini kweli. Mm. Wanakula nini hao? Mm.
Ni ile wako na namba ile ya miskile zenye wanazo ndio za sisi sote tuko nazo, lakini wenyewe wanajua namna ya kuzientretenir, yani ya kuzilinda, kuzihifadhi.
Mm. Watu wao na mm. Mm.
Na kazi hii tunafanya sio tu wa sportif, ni watu wote.
Mhm.
Hata mfano mwenye matatizo kama vile ya mgongo, nerf sciatique, au wanafanyaga hii wanapata mtihani ya AVC, tunawafanyaga pia kazi na wenyewe.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini wenye wanafaidika sana sana kwa hii na hii kazi yetu ni wa sportif sana, ndio wanafaidika sana juu wenyewe miskili zao zinafanya kazi.
Mhm. Mm. Mm.
Hiyo inasikilizika.
Mm. Mm. Na hii kazi umeisomea sehemu gani na ulipata cheti na umesoma miaka mingapi?
Hii kazi mimi nilisomea Uingereza, mji unaitwa Birmingham.
Mhm.
Ndo nilisomea hii kazi na nikapata cheti, na cheti kiko hapo, ndo hicho cheti.
Mm. Mm. Mm.
Yaani cheti nikipata mwaka 2016.
Mm.
Kuanzia huyo wakati mpaka leo ndo kazi nafanya. Ndo kazi nafanya hiyo.
Mm. Mm. Na ulisoma miaka mingapi?
Kusoma ilikuwa yani ilikuwa ni kwa akademi, mnaenda mnasoma kama miezi 5, mnakwenda mnafanya theory na pratique, theory na pratique miezi 5, panakuja na mtihani, ukiweza wanakupa cheti.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Na mhm.
Na Uingereza pia wakati baada ya kumaliza hiyo kazi nikafungua pia, nikafungua kabine pale pale ya massage.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa napata watu tofauti wa sportif na wenye sio hata wa sportif. Basi mpaka leo ndio kazi tunafanya, yani hivi tunashukuru Mungu tumeshakuwa na experience ya kutosha hivi.
Mhm. Mm. Mhm. Na hakuna baadhi ya vilabu labda vilisha kuja kuwatafuta, bi maana klabu ambayo inajiamini na klabu ambayo ina uwezo na klabu ambayo inataka kufikia sehemu inapasha kuwa na watu kama nyinyi. Hakuna watu ambao wameshakuja kukusolicite basi waseme tutumike pamoja?
Unajua kwanza hii kazi kwa hapa nyumbani mimi nimeshationa kama ni mpya. Ni kama vile ni kitu kipya unaleta nyumbani.
Mm.
Inabidi kwanza watu waelimishe kwanza, wakielewe kwanza.
Ndio.
Wakieleweshe kwanza, ujue faida, uoneshe faida hii kazi kila kitu.
Mhm.
Matatizo tunapata ni ile kuna watu kazi wanaipinga hii kazi hawaikubali.
Mm. Mm.
Tena hata wa nani hawa. Ukisema kwa mfano kila mtu anasemaga picha mechi nje wachezaji ukijaribu kuona gisi unaanzaga ku prepare match, unaonaga watu wako na masero wanaonyoosha kila kitu.
Mm. Ndio, ndio.
Yaani ni kitu chenye hauwezi kutoa mkadri ya sport, hauwezi kuitoa massage.
Mhm.
Inapaswa kuwa yeye. Ndio maana nakwambia wale wenye elimu hii ya hii, wenye ujuzi wa hii elimu wanakuambia kama massage inapaswa kuwa ndani ya programu ya mazoezi ya timu.
Mm. Mhm.
Inapaswa kuwa programu, sio kusema ni vitu ya kuta bwana, mkimaliza mazoezi tunapanga siku fulani tunafanya massage kila kitu ili miski ziregee.
Mm. Mhm. Mm. Umesema kwamba kuna baadhi hawajaelewa umuhimu wayo.
Ndio.
Umuhimu ni upi na unaweza ukawaelewesha ili waweze kuelewa?
Unajua kwanza hapa nyumbani sana sana tunazungumzie kuhusu mambo ya mpira, soka.
Mm. Ya soka, soka. Mm.
Unajua mimi nimecheza soka hapa nyumbani, mimi nimezaliwa hapa nyumbani, nimekulia hapa nyumbani. Yaani mambo ya nyumbani hapa ni nyumbani hapa jua na nafahamu sana.
Mm. Unafahamu sana. Mm.
Soka tumeanzia mkade, junior, deuxième division mpaka premier division.
Mm. Mm.
Sasa tatizo tunalo hapa kubwa sana nyumbani na ndio linasababisha hata unakutana niveau ya mpira hapa sana sana hapa nyumbani wachezaji unakutana haipandi juu.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa ajili ya nini? Wako na ile wanaamini sana ile wanaita sociale.
Social. Mm.
Ule uchawi kama ni uchawi ndio wanaamini sana.
Mhm.
Yaani unakutana timu wako tayari kutoa hela nyingi sana kumpa mtu aseme sociale eti ndio atawasababishia wapate ushindi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwanza mimi nakumbuka
Tubabwire mu Kirundi sociale ni ibifyitirizi cyangwa uburozi, niyo bakunda kwita sociale. Mm.
kwanza mimi nilifuata kipindi chenye kocha Olivier alikuwa anazungumza na ile kipindi sijui mwendo mlifanya alikuwa kuhusu na kocha wengine alikuwa anawakonseye.
Tulikuwa tunamuuliza. Mm. Mm.
Miongoni mwa conseil nilimsikiaga mwenyewe anasema kama tujitahidi sisi wa kocha vitu ya sosiali tuanze kuvitoa kidogo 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 timu zetu, eti ni vigumu lakini tujitahidi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi kitu ningeongezea tu nimwambie kocha Olivier hivi, sio kocha Olivier peke yake.
Mhm. Mhm.
Kocha Wakati ulienda kusoma, ulienda kusoma ukocha. Pako hata chapitre moja walikufunza wewe kocha kuonyesha kama sociale itaongezea performance ya timu.
Sociale.
Hiyo hakuna mtu atajibu ndio, ni hapana. Tena hiyo miongoni mwa hiyo kuambia kocha. Wewe kocha kama unaamini hiyo sociale, unaamini 100% ndio unakuwa unahimiza komite eti itoe hela za sociale kila kitu. Hiyo inaonyesha kama wewe kocha hujiamini, benye ulisoma havina kazi. Sasa ndio maana na wewe unasema unataka ni kama vile social inakusaidia na wewe kocha. Sasa inaonekana kama hujiamini be ulisoma benye unaweza kuwafunza wachezaji, hujiamini sana, wewe unakuwa una compter sana mwa hiyo social.
Inakusaidia ya haujiamini wewe.
Sasa kocha kama vile huyo mimi ni kama vile hajiachie tu, sio kocha huyo, lakini kocha kabisa anajiamini mwenye alisoma. Kwanza yeye itakuwa kwanza wa kupiga vita hiyo mambo.
Piga.
Jua anajua kama yeye machi ameshaitayarisha, amefanya preparation, amejiandaa, iko tayari.
Amejiandaa.
Iko ana yani iko na ile self confidence, ile confiance. Yani hivyo vingine sio social hawezi kubali. Kitu kocha anaweza kuhimiza komite tuwe na waganga wa daktari, watu walisoma medicine sportive, au ndo performance, maendeleo ya wachezaji, no pourcentage kubwa inatokaga na hali ya afya ya wachezaji.
Naam.
Si lazima muone watu wanafuatilia afya ya wachezaji. Hapo sawa. Lakini ya kusema wewe kocha ndo unaenda kutafuta watu wa sociale, maana yake wewe kocha haujiamini.
Lakini watu wanadai kwamba sosiali ilianzia kwenu kipindi chenu, wanasema kwamba Vital'o ilikuwa anachukua vikombe na sosiali ikifanya kazi. Hii unaiongeleaje?
Sociale kwanza tuseme ndo zamani sikuwa tunaita ni feye. Hii nasikia majina yanabadilika kila mwaka. Wakati wetu ilikuwa ni feye hivi, na wakati nasikia tuna wewe sociale. Ni uchawi, Kiswahili wanasema ni uchawi. Uchawi ndio upo. Sisi kama vile sisi Waislamu tunaamini kama uchawi uko.
Upo hata mtume amerogwa bana.
Unasikia? Tunaamini kama uchawi upo ndio. Lakini sasa uchawi hauwezi kukufaidisha kitu au kukuzuru kitu chochote bila Mungu, bila Mungu kukubali, bila Mungu
Kitu kikiwa Mungu anakuwa amekiandika kitakuwepo.
amekuwa ameshakiandika kitakuweko. Sasa ndio maana mpira kwa mfano, mpira soka, kabla ya machi panakuwa kila mtu anajuaga, bwana, hii machi patakuwa ushindi, timu itashinda au itagawa au itashindwa.
Ndio.
Yaani hizo ni matokeo matatu yanajulikana.
Taarifa tatu.
Sasa ni kama vile wewe unaweza kusema bwana, hii machi watagawa. Sasa wakigawa ungesema kama wewe ulikuwa unajua itakuwa kesho. Hakuna, ni uongo. Sasa hakuna mtu anajua vitu itakuwa kesho isipokuwa ni Mungu peke yake. Tena unajua sisi hapa Burundi watu tunaamini Mungu. Sasa kwa nini sasa kama tunaamini Mungu, tunaenda hivyo vitu vyenye unajua havina faida yoyote.
Unakutana mtu anakubali kutoa milioni 1, milioni 2, badala kuchukua zile pesa awape wachezaji, awaambie mimi na sheta natoa milioni 2 mnaweza kunifungia hii timu, lakini unakutana anazibeba kwenye social. Viongozi hasa sasa, hiki ni kitu ambacho kiko katika viongozi wa matimu, na viongozi wa matimu ndio wangepasha kuchukulia mkazo, bi maana kocha hawezi kutoa pesa yake mfukoni akatafuta hiyo social, anakuwa amechangia labda anakuwa ameshirikiana na kiongozi wa timu. Wewe ni ushauri upi unatoa?
Unajua katika pako kitu inaitwa psychologie sportive. Psychologie sportive. Yaani psychologie sportive ndio ile wanasema mnatayarisha wa joueur mentalement. Mnawatayarisha mentalement kichwani, yani joueur anaenda kucheza iko tayari.
Kichwani.
Sasa unaona hiyo sasa inaomba kwa mfano timu iwe na hao watu wenye walisomea hiyo domaine ya medicine. Hiyo hata sisi tunaweza mimi naijua, naweza kusaidia watu.
Unajua psikologi ndo anaita.
Wa psikologi. Yaani wanatumia pako tekniki, wanatumia na maneno, wanaombea wachezaji kama vile kabla ya machi au usiku wa machi wanaombea, yaani wanatayarisha. Miongoni mwa hiyo psychologie sportive ni ile kwa mfano unawaahidi wachezaji kitu kama vile kabla ya machi. Acha niwape mfano tu mdogo wenye kila mtu anajua.
Na huyo ndio urozi wa kwanza.
Acha na mfano tu mdogo. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa nafanya kazi ya timu ya taifa, ile machi ya retour ya Mauritania. Tulikuwa pale ku Nara Hotel. Ilikuwa Alhamisi jeudi na match itakuwa vendredi.
Ndio.
Mheshimiwa Rais alikujaga pale kuzuru wachezaji, nafikiri ulikuwaga.
Rais wa nchi. Nilikuwepo pale.
Na honorable kila kitu, honorable vile wote walikuwa pale. Kitu gani rais kabla rais alituambia maneno yani ile yani yana
Yanakujenga.
Yanakujenga. Akatuambia kisi na yeye alikuwa iko mkomite kama ya Olympic, akatuambia kila kitu, unasikia, akatuambia kila kitu.
Na Olimpiki.
Na akatuambia sema bana, nchi yote Warundi wote wako nyuma yenu. Unaona hapo hapo mkichwa tayari ameshamaliza.
Anakuwa mwatengeneza.
Unafika sasa unajua la Warundi wote wako nyuma yetu. Hiyo inakupa nguvu, inakupa moral mental, unakuwa uko forward. Kwa kumalizia sasa alifanya nini Mheshimiwa Rais? Alitoa envelope akasema hii nawaachia, mtakunywa maziwa. Unasikia?
Hapa mwatengeneza tena nawapa envelope ya avant.
Hapo tayari ameshamaliza. Envelope kabla ya machi. Yani hapa
Unaona akikupa hiyo envelope hapo unafuta unajifikiria, je, anainipa mwanzo? Nikishinda sio kama atanipa zaidi ya hii.
Basi hapo hapo na Honorable Evelina akamwambia rais na sisi kwa ngambo yetu federation tumewaahidi wa joueurs wakishinda kila mtu tutampa milioni 5, nafikiri 4, nafikiri ni 5 ile machi.
Milioni niliona wapewa milioni 4 4. Wapa 5. Nyie ni viongozi nafikiri wapa 5. Lakini wachezaji wanaweza kuwa ni 4. Nyie ni mlikuwa katika kamati.
Tunasikia? Basi Honorable Evelina akamwambia rais, Mheshimiwa Rais akamwambia bwana, sisi na sisi ngambo yetu federation tumewaahidi wa joueurs wakifunga hii match ya Mauritania tutawapa kadhaa kadhaa.
Sasa
Sasa unaona mwewe ai
alikuwa anatengeneza na ile mechi wachezaji walikuwa vizuri, bao 3.
peke yenu mliona matokeo ya hiyo machi jinsi hiyo siku Warundi wote walifurahi sana. Mvua unakuta mvua ilinyesha lakini watu walifurahi. Yani kutoka kustadi baada ya machi mpaka kurudi kule Kunonara Hotel ilikuwa ni ambiance, yani fujo barabara, watu wanasimamisha bisi wanafurahi.
Ilikuwa ni ambiance.
Yani walifurahi sana. Wachezaji walicheza mpira mzuri sana. Yes, unaona hiyo ndo miongoni mwa ile tulikuwa tunazungumzia kuhusu psychologie sportive, na hiyo ni technique.
Na hicho kitu umesema kwamba na wewe uko mu vitu ambao viko mu vitu ambao uliweza kusomea, na ingawa wakikupa nafasi tu, leo tumeona uko katika nani ya medicale, katika komisio medicale pia ya shirikisho, katika shirikisho la soka nchini Burundi.
Naam.
Msaada huu watu ingawa watauhitaji, aidha uongozi wa shirikisho la soka utahitaji msaada wako, utakuwa tayari kusaidia sasa psychologiquement kama gisi ulivyosema?
Ndio. Ndio. Mimi tangu ningali nafika narudi nchini, mimi nisema kama wakati wote mimi wakinihitaji niko tayari. Niko tayari kabisa. Sio kazi ya massage peke yake nafanya, hiyo kazi tunaweza kufanya mpaka hata kazi nyingine hiyo inaitwa nutrition, chakula.
Peke yake. Cha wachezaji ambao wanakula.
Wachezaji wanakula kitu gani? Wanastahili kula kitu gani siku ya machi, wanastahili yani na hiyo tunafanya.
Mchezaji anapaswa kulala saa ngapi avaa machi?
Saa ngapi, yani unamconseiller mchezaji usiewa yani ni vitu vinasababisha unakutana performance ya timu inaendelea vizuri. Sasa mimi niko tayari. Kwanza hapa pana ndo fursa ya kushukuru viongozi wa soka wametuchagua, yani wametuchagua.
Nimeona pale kuweka kwenye kamati.
Na sisi hivi tutajitahidi kwa uwezo wa Mungu na sisi tulete mabadiliko. Tulete mabadiliko, tulete mabadiliko ndio.
Uchawi. Uchawi, kama tuko tunaongelea katika uchawi sasa. La, hata jana, siku ya jana katika mkutano ambaye mkuu wa chama cha soka nchini Burundi, Commissaire de Police Muyenge Alexandre alikuwa akifanya na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanatafuta draw ya kombe la rais. Aliongelea kitu kama hicho, kitu cha uchawi hadharani. Unaona kwamba watu wanafanya uchawi hadharani, wanachukua uchawi, unachukua mtu anachukua anaenda anamwaga vitu golini, mtu anaenda na anarusha dawa hadharani. Alikanusha kabisa, amekataa kitu kama hicho, na ingawa kitaendelea hatua zitachukuliwa. Wewe hii kauli unaiongelea vipi?
Hiyo kauli ya Mheshimiwa General Manalexi ni kauli nzuri sana. Mimi niko kabisa, ewa mimi niko nyuma yake.
Uko pour.
Niko pur na hiyo. Juu ni vitu na sisi tuliwahi kufanya wakati tungali wachezaji na tuliona madhara yake. Hatukuona mazuri yake, tuliona kati ni madhara yake, yani vitu zuri sana, vilizuru wachezaji.
Aha, hapo hapo kinaambia kwamba vilidhuru wachezaji. Ndio sasa tunataka uwaeleweshe wachezaji ambao wako wanakufuatilia kwa sasa na viongozi ambao wanaweka hivyo vitu mbele kuliko kufanya mazoezi, kuliko kuwapa motivation wachezaji.
Naam. Unajua vinazuru waje? Mtu asikudanganye, sisi tunawahusia vijana wetu wachezaji sana sana hapa nyumbani. Mtu asikudanganye kama uko asema atakupa dawa ya mpira siku ya mechi, eti akupe kitu weke hapa hapa, au siku ya mechi eti akuchanje. Kwanza ona hataki akili.
Vipi mtu utatika wembe umoja achanje wachezaji kama 10, 15, 20?
Mm. Mhm.
Sio kama pako hatari kuweza kuwa hata infection kusema mpate madhara hata kiafya.
Mm.
Au unasikia mnakula chakula fulani au jini chakula gani unatia mtumbo au kijui.
Mm. Ndio. Mm.
Hivyo ni vitu hata sisi tuliwahi kufanya. Unajua hiyo yani ni kama vile ni ugonjwa hapa nyumbani sana sana, mambo ya mpira, soka, juu na sisi tulicheza mpira.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi nakumbuka hata wakati na sisi tulikuwa tunacheza mpira tulifanya mambo ya maajabu sana.
Mhm.
Mimi nakumbuka hata safari moja kama Coupe d'Afrique, tumetoka hapa Bujumbura tumecheza na Arab Contractors.
Mhm. Mhm.
Match ya leo tumetoka 0-0 hapa Bujumbura. Match ya retour tukachezea Egypt.
Mhm.
Waliachaga hiyo wakati komiti ya Vital'O. Na hiyo naeleza hivi, sio kusema eti ni habari ya uongo. Hata wachezaji wenye tuchezaga nao wakati wakina Maliki wakina nani watakumbuka.
Mhm. Watakumbuka, wanakumbuka. Mm.
Tulitokaga hapa Bujumbura, tulikuwa tuko na daktari.
Mhm. Sawa.
Daktari kabisa, daktari wa kawaida hapana waganga.
Mm.
Walimwachaga wakabeba mtu wa sosiale.
Mhm. Mhm.
Unasikia bwana? Sasa wakati tunafika kule, huyo mwenye alikwenda fasi ya huyo wa sosiale alikuwa aliko na papayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa miongoni mwa sharti ya kusema sisi tupate ushindi Egypt ilikuwa mbegu za papayo ndo tutatumia tukifika kule Egypt.
Mhm. Sawa.
Sasa huyo jamaa akatoka hapa ananunua papayo sokoni, akanisikia nasikia pako anatingisha hivi asikia mbegu liko.
Mhm. Sawa. Eh, nasikia mbegu zipo.
Sawa? Eh bwana, sio taka tuambie bwana mbegu ziko, tuna safari tunakwenda Egypt.
Mm.
Tunafika Egypt kesho machi.
Mhm.
Eh bwana, chukua papa anatingisha hivi.
Mhm.
Eti eh bwana, mbegu hamna. Eti bwana, hao Waarabu bwana, hao Waarabu ndio wachawi kweli.
Mm.
Tuliingia uwanjani tupigwa goli 6-1.
Na Waarabu sio watu wadogo kuja wana dua zao.
Waarabu wale wanaomba Mungu, wanaomba Mungu.
Mm.
Hii inakuonyesha kama hata wewe mchezaji fanya mazoezi, jiprepare kila kitu.
Mm. Umuombe Mungu.
Muombe Mungu.
Mm.
Mungu ndio ana uwezo wa kila kitu. Kama Mungu aishaandika kama mtashinda, mtashinda, hakuna mtu anaweza kuziwia.
Mm.
Na kama Mungu aishaandika kama mtashindwa, mtashindwa hata mfanye nini, hata mleta sosiali waaje, hawezi kubadilisha.
Mm. Ni kweli. Mm. Na baada ya hapo sasa, baada ya kufungwa hizo bao 6 iliendeka, viongozi walifanya vipi? Waliendelea kuwa naenda kuwa na, wakienda nje na wanaenda na waganga au ilikuwa vipi?
Iliendelea, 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 iliendelea.
Hawakuacha.
Mpaka leo. Basi hata nyuma yetu nasikia wakati Vital'O walienda kucheza kama ni nchi gani.
Mm.
Wakaacha, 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 wakabeba Sasa kufika kule mchezaji anaumia.
Dokta wakambeba Feri. Nani mwe atamtibu?
Kwanza hata hiyo Egypt, wakati unafika kule Egypt sisi Vital'O tunahitaji mtu, kwa mfano mtu mwenye atatutibu.
Mm.
Joueur uko na matatizo, ilibidi joueur wa Vital'O tuenda kuomba msaada kumganga wa hiyo Arab Contractors.
Mm. Mhm. Wa Egypt.
Unaona ni mambo aibu sana.
Aibu, aibu. Mm, aibu.
Afu mwe mnakutana mwe mliacha mganga wenu, daktari wenu, afu mnafika kule mnaomba msaada wa daktari.
Mm.
Faida gani?
Mm, mm, mm. Na leo hivi vilabu vinakosa waganga. Pako baadhi ya vilabu vinakosa watu kama nyinyi ambao wana uzoefu mkubwa. Ni tuseme kwamba ni wafanye nini ili maana timu kama kisi nimesema, timu inabidi kuwa iko na kamati kabisa kuenea kama timu ya taifa. Leo kuna timu ya taifa, leo tumeona kama kisi tumeona umeenda na timu ya taifa ya Mauritania, mechi mbili zile ambazo zimekutanisha na Mauritania, na labda ni kitu ambacho waliona kwamba unafaa wakakuweka kwenye kamati ya waganga wa timu ya taifa. Tuambie ni vilabu hivi vilabu vyetu ni kipi ambacho vinatakiwa vifanye ili viweze kuwa na watu kama nyinyi?
Vilabu kitu kinahitajika ni kitu rahisi sana. Ni mtu kubadilika. Unabadilika tu na ndio Mungu atakubadilisha.
Mm.
Yaani unasema bwana, hivi ni mimi nilikuwa nafanya, naona kama sio kweli.
Ni ujinga.
Ni ujinga, ni yani uenda ulifanya ubijui. Sasa hivi panakuja mtu ananiletea elimu hiyo ya ukweli, lazima nipokee. Sasa kwa mfano, ona kwa mfano wa Jura Professor Ulaya.
Mm. Mhm.
Mimi nicheza Ulaya.
Mm.
Nicheza nienda Almanya, nicheza troisième division, nikaenda kucheza Belgique.
Mm.
Baada yetu sisi wachezaji kama kina Juma Mosi walikwenda Ulaya wakacheza mpira tena wakafaulu.
Mhm. Ndio.
Baada ya kina Juma Mosi wachezaji kama Saido Ntibazonkiza waliendaga.
Niza. Mm.
Leo tuko na wachezaji wanacheza nje tena Ulaya kama vile Nyangi na wale wengine wanacheza Uturuki.
Mm. Mm.
Unasikia?
Mm.
Tuko na Cedric Amisa anacheza wapi?
Warabuni.
Arabuni.
Mm.
Sasa wawaulize hao wenye wanaendaga Ulaya Walishagaona mtimu wako na hiyo komite ya mambo hiyo ya social yao ya uchawi hamna.
Mhm. Mhm. Ziada. Hamna, hamna.
Lakini wako na wadokteri, wako na wapsikologi, wako na wakine, wako na wa generalist, yani watu wanawajenga mwili afya.
Mm. Mm. Mm.
Kisha mchezaji anaenda muwanja anafanya vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Hapa ni mimi naona ni watu kubadilika, kubadilika.
Mm. Mhm.
Kubadilika, mambo yote yatakuwa vizuri. Wabadilike, wajue kama hiyo social haitawafikisha kitu, haitawafikisha nafasi.
Mm. Mm.
Leo mtashinda, kesho itakuwa vitaba.
Mm.
Ndio maana ukutana timu za hapa haziendagi mbali.
Mhm. Mhm.
Ima Confederation Cup au Champions League wanatoka mapema.
Wakicheza Confederation Cup, Champions League.
Juu ya nini?
Mm.
Wenyewe akili yao nyingi wanatilia wapi? Msosiale. Orke kwa kusema mtu kufaulu kuna mambo mawili sportif.
Mm. Mm.
Ni kuwa na discipline na travail. Hakuna cha tatu.
Mm. Travail kweli kweli.
Na mnapata watu wa psikologi wa kuwatravailler, kuwatengeneza kichwani.
Kichwani.
Basi mambo yanakwenda vizuri.
Mm. Mm. Naam, tulikuwa tunaona unamsaidia kipindi kile Saido Ntibazonkiza katika timu ya Vital'o. Tulikuwa tunaona unamsaidia sasa kwenye upande wa kunyoosha misuli. Je, akija Burundi huwa anakuja kabisa na kutembelea na unaendelea kumtengeneza?
Ndio Saido hawezi kufika hapa Burundi bila kuja hapa. Hawezi kufika, hawezi kana, anakujaga hapa, anakujaga hapa takiwa likizona, anakujaga hapa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ona kama mchezaji kama vile wakina Saido.
Mhm.
Ni wachezaji wazuri, wako na matala kila kitu.
Mhm.
Sino. Yeye siri yake kubwa, mimi siku nyingi tunafanya kazi pamoja.
Mm.
Siri yake kubwa yeye anatravaille sana sana.
Mm. Mm. Usiku na mchana.
Hata akiwa hapa mapumziko yeye apumzikagi. Mazoezi unasikia anaenda pale ku Saint Augustin au Marcus anaenda kucheza, au unasikia ameenda mjini anafanya nini?
Mm. Mm. Enda kucheza. Mm. Gym.
Unaona?
Mm.
Yaani ameshafahamu kama kwa kusema awe vizuri, anapaswa kuupa mwili wake muda wa kutengenezwa.
Mm. Mm.
Anajua faida yake tu, ni vitu vyenye aliishi mo Ulaya, aliviona.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio maana unajua watu kama vile hao pia, ndio maana na sisi ningeomba mwa journalist kama isi kama inatokea kama vile wachezaji kama vile kina Saido wanakuja hapa, wakina Nyange, wakina Cedric Amisi, wale wachezaji wote kucheza nje, wakina wale nani ule captain nani ule anacheza Berahino, Gael, wale wote.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Berahino. Gaele. Mm. Mm.
Lazima mwe mnawapa vipindi ili wana wenyewe wawazindue wachezaji wetu hapa.
Mhm. Wetu. Mm.
Yaani wawatengeneze mkichwa.
Mm.
Watengeneze mkichwa juu hapa talent ziko. Na kila mchezaji hapo ukimuuliza rêve yake, yani ndoto yake, yeye anakuambia mimi nataka kuwa professionnel.
Mm.
Lazima sasa kuanza kuwatengeneza kidogo kidogo, yani mkichwa.
Mm.
Talent ziko za mpira hapa. Kwa mpira Burundi mimi nasema kila siku ni Brazil ya Afrika.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kitu tunakosa hapa ni kuprepare tu.
Preparation.
Preparation. Sasa ndio maana ukutana madamu utaendelea wachezaji mkichwa wako vizuri kila kitu, ndio utaona mpira hapa niveau ya hapa itaendelea kuwa chini.
Mm. Chini. Mm.
Na hiyo sio mwenyewe nabisema, sio mwenyewe.
Mm. Na leo hivi mpira wa Burundi leo umekuwa na uwezo, panakuwa pako watabule kale kadogo tofauti na nyinyi. Mm.
Tena unajua kitu kingine gisi umesema hapo.
Mm.
Tumeshaendelea, tumeshapiga yani hatua kubwa, step ya kwanza.
Hatua. Mm. Mm.
Yani ona hivi kila mkoa tuko na kiwanja. Hiyo ni step kubwa sana.
Mhm.
Zamani haikuaga hata kidogo.
Mm. Ndio.
Inabidi sasa wafanye nini? Waje. Unajua timu ya mpira ni kama vile ni kampuni.
Mhm.
Inapaswa kuwa na hiyo wanasema ma departement.
Ndio.
Pako departement fulani, departement ya santé, departement administratif, kila kitu.
Mm.
Na mpira ni hivyo.
Mm.
Hamtakuwa tu sema eti ni comité tu, lazima muwe na departement ya medical au muwe staff medical, staff technique, staff hivi na hivi.
Ndio. Mm. Mm.
Lazima hivyo yote viwe. Tena hivyo unakutana ni vitu havichukui muda, hela nyingi sana.
Mm.
Kwa mfano kama vile hii medicine sportive, kwa hivi hii premier secours watu wanafanyaga.
Mhm. Mm.
Ni kazi ndogo sana, haitabeba hela nyingi sana. Ni mtu kuwafunza tu.
Mm.
Bwana, juu mtu kwa mfano waganga wanataka wanakuwa na matimu hapa kwa mfano.
Mm. Mhm.
Wale wenye mchezaji akiumwa anakimbia ile ndio inaitwa ile first aid, yani premier secours.
Mm. Mm.
Yeye na ile premier secours ndio ya muhimu sana. Ukikosea ile premier secours basi ugonjwa unaongezeka.
Mm.
Ndio maana yeye anakufanyia ile premier secours.
Ndio.
Kama mambo anaona kama yamekuwa mazito, wanakupeleka kwa mganga, wataalamu wa hali ya juu ndo wanakushughulikia.
Mm. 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 Mm.
Ndio kisi inakuaga. So mimi siku moja nimekuwa mpirani, nilikuwa kustadi pale.
Mm. Mhm.
Hiyo match siwezi kuisema.
Mhm.
Timu mbili zinakutana, unakutana hii moja iko na daktari wao, daktari wao wa premier secours.
Mhm. Mm. Mm.
Ingine haina.
Mhm.
Ule mchezaji wa ile timu yenye haina mganga wa premier secours akiumia, huyu hapa, hii timu ingine ndio enda kumtibia ule joueur, kumtibu ule joueur.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaona ni mambo ya aibu.
Mm. Mambo ya aibu.
Mambo ya aibu sana.
Mm.
Mambo
Na hichi nafikiri uko katika kamati sasa, kamati ya uganga aidha kamati ya kutibu baadhi ya wachezaji pale kwenye shirikisho la soka. Ni kipi, ni kitu gani ambacho namuomba mkuu wa chama cha soka? Na leo hivi tunaona kwamba mechi zinachezeka, kuna gari za kubeba watu hospitali, ambulansi, mchezaji anaweza kaumia akawa mahututi. Je, itakuwa vipi?
ndio.
Ni kitu gani, ni wito gani, aidha ni ombi gani unatoa kwa mkuu wa chama cha soka?
Mimi ningemuomba hiyo ifanyie kazi kabisa, juu ni muhimu sana.
Mm.
Unajua mchezaji pale panza kutokea mambo mengi sana.
Mm.
Mambo mengi sana, ndio maana tunapaswa kuwa tayari. Kama vile maambulance na hiyo ni vitu vinapaswa kuwa tayari tayari pale, hao waganga wengine.
Mm. Mm.
Joueur anaanza kushtukwa na moyo, lazima pawe na cardiologue pale.
Mm. Mm.
Joueur anaanza kuwa, yani pako wachezaji tunaonaga pale mikono inachomokaga.
Mm. Mm.
Inachomokaga kweli. Sasa unakutana sasa pako watu wa kama vile miongoni mwa watu kama
Ni kweli. Kamati.
kamati ya federation medicale pale, commission medicale, anaenda pale anamnyosha mkono anarudisha.
Mm. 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 Mm.
Unaona ni vitu vizuri, ni vitu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama mtu hatuna watu kama vile hao.
Ndio.
Tena kitu kingine cha muhimu mimi nakisema leo tena nishaka kisema tena nitakisemaga ni kitu kimoja.
Mm. Mm.
Performance ya wachezaji au performance ya maendeleo ya timu inatokana na afya ya kimwili ya wachezaji.
Mhm. Ya wachezaji kweli kweli.
Hakuna vitu vingine. Ni kama vile ni maisha ya kawaida.
Mm.
Kama mwili wako afya yako sio nzuri, hauwezi kufanya kazi hata moja.
Mm. Mm.
Mimi leo kama afya yangu sio nzuri, siwezi kumasee mtu.
Mm. Na ndio maana mbele ya kucheza unakutana wanapima roho wachezaji nini, kutokana na afya yao.
Sio ni kama vile hata wewe leo kama afya yako sio nzuri, hauwezi kuwa journalist.
Ni kweli.
Yaani jamaa hapa afya yake kama sio, au kuwa cameraman. Yaani mwili, yani afya ndio kitu cha muhimu sana.
Mm. Na mwili unatakiwa uwe unatizamwa siku baada ya siku.
Ni kama vile gari lazima pawe entretien.
Mm.
Gari unasikia wanafanyika vidange.
Ndio.
Na mwili kweli pako ni science ipo. Na mwili unafanywaga vidange.
Mm.
Kama vile baada ya machi pako matibabu fulani fulani umfanyia wachezaji, unatoa ule mauchafu uchafu mwili, ndio inakuwa kama vile vidange.
Mm. Mm. Mm.
Mchezaji kesho anaanza kuanza mazoezi, iko tayari, ule uchafu wa leo umekwisha.
Mm. Mm.
So, naona ndio tunaomba viongozi wafanyie kazi hiyo.
Ndio.
Wafanyie kazi kuwa na staff medical yenye kabisa ile ya watu yenye ujuzi.
Mm.
Utaona Mungu akipenda mambo yatakuwa mazuri.
Mm.
Na soka itaendelea kabisa.
Naam, naam, huyo ni Mudeyi, fundi wa mpira miaka ya 90 huko 80. Na tuambie sasa, watu wakitaka kuja wafanyie labda wanyooshe misuli, je, ni mpaka wachezaji aidha ni labda na watu wengine mbalimbali unafanya? Na adresi yako ni ipi? Watu wanataka wanaweza wakaja wakakutembelea, ni unaomba pesa ngapi kusudi mfanyie mtu massage?
Kama ngisi nilisema mwanzo, hii kazi sio tu ya kusema eti ni ya sportif peke yake. Ni kila mwanadamu yuko na muscle, kila mwanadamu yuko na problem musculaire, tunajitahidi kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kama gisi nimesema, watu wenye wanafaidika sana sana mwa hii kazi yetu tunafanya ni wachezaji wafanya sport, wachezaji hata wa basket, kila yani ni wa sportif kwa ujumla, ni wa sportif.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
So, ndio wanafaidika sana juu wenyewe kama miskili zao zinafanya kazi sana, sio kwa vile mtu mwenye azitumishagi sana miskili zake.
Mm.
Hiyo ndio kazi tunafanya hapo.
Mhm.
Na address sisi tunatumikia wapi hapo karibu na Cameo, karibu na Cameo ukisema hii galeria hapo Cœur d'Afrique, binatazamana tu na pale pako ubao.
Mm. Mm. Mm.
Na wakitaka address yetu namba
Adresi, namba ya simu, sema namba ya simu, watu tutaweka pale wata.
ya simu mimi ni 62 83 83 27 au 79 79 64 87.
Mm. Na kuhusikana na malipo ni siri mpaka ajifikie au aidha unaweza ukaweka hadharani?
Lazima kwanza si ndo ile hata ukienda kwa mganga kwanza wanakufanyia kwanza ile consultation. Lazima kwanza mtu ukishamconsulte ndo unafika unamwambia bwana sasa hii itachukua bei fulani kila kitu.
Mhm. Mm.
Unasikia?
Naam.
Ndio ile nakwambia kila siku na mwe mko na kazi, kwa kusema soka iendelee hapa nchini.
Ndio, ndio. Chini. Mm.
Sio tu useme eti na journalist, ukisema hata dunia nzima watu wanafanya juhudi sana ili mpira uendelee, ni mwe watu kama vile mwe.
Ndio.
Yaani na mwe pia ni watu wenye mnahitajika mwa hii nchi.
Mm.
Mnahitajika ili tusaidizane sisi wote, mwenye ujuzi fulani analeta ili soka iendelee vizuri nchini.
Mm. Mm.
Na mimi nawashukuru sana.
Naam, huyo ni gwiji wa soka la Burundi miaka za kale ambaye ni Mudeyi Gustave. Acha niwashukuru nyote ambao mmeweza kutufuatilia kwa sasa na kuwatakieni kila la heri na mchana mema kunako majaliwa.